Bwana, kama ulivyotaka kuiona hiyo ni bonge moja ya show kutoka kwa mtu mzima ZAYIID Zaidi, au sio?
Bwana, shukrani.
Mara yako ngapi?
Dar Live nadhani mara ya pili. Lakini wao
Baada ya WOWOWO, picha nayo inaonekana inaenda kwenye dalili za WOWOWO. Na wewe tumekufahamu zaidi moja kwa moja ukiwa ukirapu. Sasa hivi umekuja huku vipi, rap hailipi au inakuwaje?
Hamna, unajua mimi toka naingia kwenye rap niliwaambia tu watu mimi ni msanii, nafanya rap lakini sina beats au sio muda mrefu, lakini kwa kipindi kile tuko na maproducer wa midundo ile sana, unaelewa? Sasa muda unaenda na nini, kwa hiyo nimekutana na changamoto nyingi, nimekutana na maproducer wengi wanapiga midundo tofauti. Kwa hiyo nikasema okay, hii ni muda sahihi wa kuonyesha watu kama mimi naweza nikachania kwenye midundo mingine tofauti bila kipingamizi chochote.
Wewe unavyojiona wewe, Zaiid anafaa zaidi katika masuala mazima ya kurap au masuala mazima haya ambayo sasa hivi unaenda nayo?
Hii nayo ni rap, sema kwenye mdundo mwingine. Mimi ninachokiona watu wamenipokea sana baada ya kutoa mawowo na kila kitu. Kwa hiyo kwa watu nadhani wengi wataona mimi nafaa huku, lakini mimi najiona kote nafaa, isipokuwa labda kule kulikuwa kuna timing mbovu tu. Yeah.
Okay, picha bonge moja la ngoma ambalo ulitoa sasa hivi muda wote, yani umekaa kiselfie selfie hivi. Idea ya picha imetoka wapi na kwa nini umeamua kutoa picha?
Okay, unajua mimi na record kila siku na hata wao wakati naitoa haikumaanisha eti kulikuwa kuna yani haikumaanisha yenyewe ndio ilikuwa ngoma kali kuliko zingine. Ni kwa sababu ilimixiwa tu vizuri, tukasema ngoja tuitoe hii na hakuna mtu alijua kama itahit. Mimi nadhani picha imenionyesha ishara nzuri mwanzoni kuliko wao. Wakati naitoa watu nadhani walikuwa mfahamu zaidi. Kwa hiyo walikuwa kama wametumia muda mrefu sana kumuelewa. Imetumia takriban si chini ya miezi miwili watu kuanza kuwakaa. Lakini picha nimeona mwanzoni tu watu wanaanza kurespond vizuri. Kwa hiyo mimi nahisi inaweza ikawa na mapokeo makubwa kuliko wao, kwa sababu wao pia ilikuwa inakatazwa watoto kuimba, wadada wenye flat screen kama hivyo nilikuwa naona kama nimewatusi na nini. Kwa hiyo picha ni mziki wa watu wote, nahisi inaweza ikapokelewa vizuri zaidi.
Okay, sasa hivi ushakuwa msanii mkubwa na maarufu zaidi, lakini unafanya kazi peke yako bila management. Hii imekaaje na kwa nini sasa, na ugumu upi ambao unaupata?
Ugumu ni mkubwa kwa sababu unajua wewe ukishakuwa msanii wewe unaandika mziki, unafikiria aina ya beat, unaenda kwa producer, una invest kwenye video, sijui unafikiria ma interview, unafikiria package nzima ya sanaa mwenyewe, inakuwaga ni ngumu sana. Kuna vitu vingine vinalega na ni ngumu sana. Na mimi sina management kiukweli, labda kwa sababu manager hawajaanza kumuelewa zaidi sijajua, lakini mimi niko mwenyewe na kuna ugumu mkubwa sana kufanya kazi ukiwa mwenyewe bila management.
Okay, mameneja nakusikia kupitia Global TV Online. Hebu ambie kitu bana zaidi na kipaji na nataka management.
Bwana ni hivi, mimi Zaiid ni rapper ambaye nahusika mwenyewe mwanzo mwisho. Kwa hiyo kama kuna mtu anaona kama Zaiid ana potential tunafaa tufanye kazi, it's all good, mimi nipo tu na tunaweza tukapeana tu mikakati, na mimi terms zangu nyepesi kabisa kwa sababu mimi nimeanza mwenyewe mpaka leo nimekaa hivi niko mwenyewe. Kwa hiyo hata manager akija hakutakuwa na kazi ngumu. Kwa hiyo manager karibu tufanye kazi.
Bana, shout out mzee na thanks kwa time yako.
Shukrani sana, bless na Mungu awabariki bana.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.